Yes, karibu Kona ya Teknolojia. Jina langu ni Steven maarufu kama ComradeMokiwa, mwanzilishi wa Kona ya Teknolojia. Haya, sasa ninaenda sehemu ya pili ambayo naongelea hasa mitandao ya kijamii. Je, tunaelekea wapi kwenye maeneo hasa yanayohusu mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na vitu vingine. Kwenye mitandao ya kijamii kwa mwaka 2024, kitu ambacho kikubwa sana ambacho tunakiona kote ni kuzidi kwa utumiaji na promotion ya video fupi fupi. Kwamba watu hawataki tena katika mitandao ya kijamii ya kawaida, unaongelea labda kama Instagram, Twitter, Facebook, watu hawataki video ndefu. Kwa hiyo watu wanapenda clips fupi fupi, na hii ndio kitu ambacho pia kimesaidia ukuaji wa haraka sana wa TikTok na nadhani sasa hivi YouTube nayo anaita YouTube Shorts, lakini zote ni kutokana na umaarufu uliopatikana wa TikTok na mitandao mingine katika video fupi fupi ambazo Instagram zinaitwa Reels. Kwa hiyo hizi zitaendelea kuwa maarufu hasa kwa vijana. Mambo ni mengi, watu hawataki kuangalia video ndefu kwa wakati mmoja, kwa hiyo hicho kitaendelea kuwepo. Hii haimaanishi kwamba video ndefu zinaondoka, zinaendelea kuwepo, lakini kama utagundua ni kwamba platform YouTube, mtu akienda YouTube anategemea kuangalia video ndefu, na unless kama anatumia simu anaangalia reels ndefu, lakini utumiaji wa video ndefu pia utaendelea kuwepo na tutaendelea kuona, lakini haiondoi hiyo kwamba video fupi zina trend na zinamiliki sekta ya uangaliaji wa video mtandaoni kwa sasa. Kwa hiyo katika mitandao ya kijamii, kitu cha kwanza ambapo ni umaarufu wa video fupi. Cha pili ni swala la tunaita uhalisia, yani umuhimu wa uhalisia katika maisha ya kimtandao. Na hapa naweza nikaongelea kwa kifua, labda kwa namna nyingine sana naweza kusema kwamba watumiaji wa mitandao ya kijamii sasa hivi watakuwa wanatafuta maudhui yenye uhalisia ya kweli katika mitandao ya kijamii, na hii inagusa sana brands na influencers, watu maarufu mashuhuri. Zamani ilikuwa ni kwa urahisi sana hata makampuni yanalipa watu ambao ni mashuhuri, watu wenye followers wengi, watu maarufu kwa ajili ya kutangaza matangazo yao. Kipindi hicho ilikuwa inaaminika inafanya kazi, lakini with time kizazi cha sasa sana vijana wengi hawana imani na watu wa namna hiyo tena. Kwa hiyo sometimes unaweza kuweka brand yako kwa mtu ana followers milioni 2-3, lakini kila mtu ambaye ni mtumiaji wa mitandao akiona anajua kabisa huyu anafanya hivi au amepost hivi kwa sababu amelipwa. Kwa hiyo inakuwa haina connection ya uhalisia, ukweli. Wanataka watafute review, wanunue kitu kwa sababu yule anayekielezea wanamwamini na wanaona kabisa ni sehemu ya maisha yake. Lakini kama unachukua tu mtu kama ni mtu maarufu na nini, anapoteza ile uhalisia na connection. Cha tatu sana ni katika mitandao ya kijamii sasa hivi automatically tunaanza kuona communities, yani watu wanaanza kuamini katika niwe katika mlengo gani wa mitandao ya kijamii. Ndio maana pia kwa mfano Facebook ilikuwa maarufu sana kwa ajili ya connect watu na watu, lakini sasa hivi ukienda Facebook ukiangalia watu wana comment sana, wanazungumza sana, ni groups, sawa, makundi, umeona. Kwa hiyo watu wanataka sasa hivi mtandaoni wakutane watu wanaopenda kitu cha aina moja, wakae pamoja, wa have their own communities. Na hii pia ndio inaita umaarufu hadi kwenye WhatsApp. Kama unavyodhani WhatsApp pia sasa hivi groups zinazidi kuwa nyingi, na unakuta kwenye groups watu wana add value zaidi, wanaelezeana, wanasaidiana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio trend pia ambayo itaendelea kuwepo katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nataka nirudie tena ya kwanza niongelea umaarufu wa video fupi fupi. Namba mbili nimeongelea umuhimu wa uhalisia katika content. Watu wanaoposti tu ili wa trend na nini, watu wanazidi kutokuwa maarufu sana. Utakuta mtu anamfollow kwa ajili ya maisha yake binafsi, lakini brand ikipost, hata akipost kitu cha brand hata watu hawashtuki nacho. Na cha tatu hapo nimeongelea kuwa katika jamii fulani. Kama wewe unapenda fashion, basi utajiunga na watu na magroup na nini, watu wanapenda fashion kama hivyo. Cha nne katika hii ni biashara mitandaoni. Kama tunavyozidi tumeona biashara mitandaoni itazidi kukua. Watu wengi sana vijana na watu ambao wamekuwa katika kutumia simu zao na smartphone na mitandao ya kijamii, sasa hivi kabla hatajaenda duka lolote, bidhaa yake anaangalia mtandaoni, anaitafuta mtandaoni, anataka kujua mtandaoni. Kwa hiyo unakuta hata maduka mengi siku hizi yana Instagram accounts, yanatafuta nini, wote wanajua umuhimu wa mitandao ya kijamii katika kuuza. Hata kama mtu ana duka, lakini utakuta nusu ya wateja wake wengi anawapata kupitia mtandaoni. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kitaendelea kuwepo na tutaendelea kukiona. Kwa hiyo hivi vitu ni naweza kusema ni vitu ambavyo nimeona ni vizuri pia nivishare kwa tuko mwezi wa 6 na mwaka unaendelea kusogea mbele. Kwa kama una swali lolote, kama kuna topic ungependa nigusie, iwe ni digital marketing, iwe masuala ya creative to yani biashara na kufanya matangazo ya aina yoyote na kibiashara, na hasa katika Yakiwa in line na masuala ya teknolojia tutaweza kuongea, lakini pia na kama kuna kitu chochote cha teknolojia ukiona kimetrend na unataka kuelewa zaidi, please subscribe kwenye channel yetu, lakini pia unaweza kuacha comment. Asante.